Mimi ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa makanisa ya Moravian ya Uamsho duniani. Habari ya kutengemaa kwa demokrasia, mtizamo wangu demokrasia mimi ni kama mtoto. Demokrasia ni kitu ambacho kinakuwa. Mtoto anapokuwa anazaliwa anachukua hatua kusonga mbele, kusonga mbele, kusonga mbele mpaka anapokuwa mtu mzima anajitegemea. Sasa anapokuwa anakuwa anafanya makosa. Lakini anapofanya makosa mtoto tunakuwa tunategemea kwamba ipo siku atakuwa. Kwa demokrasia ya Tanzania na yenyewe ina changamoto zake, kwamba kuna mambo mengi ambayo mfano mzuri ni kama hiyo mikutano ya hadhara ambayo imekataliwa tayari, ni chimbuko shida mojawapo ya demokrasia. Lakini la pili, demokrasia pia inaanzia ndani ya vyama vya siasa. Bado ninaona ndani ya vyama vya siasa vyote, si CCM, si CUF, si Chadema, si ACT, vyote mle ndani bado demokrasia pia haijakomaa, kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya rushwa, watu hakuna na uhuru wa kugombea. Katika vyama vya siasa hata mtu tu kusema tu kwamba mimi nataka kugombea nafasi fulani, na hapo nikisema vyama vya siasa vyote, inakuwa ni nongwa kubwa sana, anakuwa kama ni mchawi, anakuwa kama anatafuta kuundiwa vikao. Kwa nini unataka kugombea? Kwa nini unatangaza kugombea wewe? Sasa hii yote ni kwamba kwenye vyama tayari vya siasa hakuna demokrasia. Sasa tunapokuja sasa katika kitaifa sasa ndio tunaiona pia kwamba haipo. Lakini la kwanza, demokrasia pia ni namna ya watu kupata uhuru wa kuchagua anayemtaka. Ni namna ya watu kupata uhuru wa kutaka kuchaguliwa na yeye kutaka kuchagua watu wengine. Kwa sasa mojawapo ya jaribio kubwa ya demokrasia yetu pia ilikuwa kwenye serikali ya uchaguzi serikali za mitaa kwa mwezi wa 11. Sote tunaona kwamba ule uchaguzi mchakato ule uliingiwa na shida. Uliingiwa na shida kwenye uandikishwaji, ukaingiwa na shida kwenye kuchagua, yani kupitisha majina ya wagombea, lakini ikaja kuingia tena mchakato, yani shida tena wakati wengine wakajitoa kwa sababu ya malalamiko ya aina mbalimbali. Kwa hatimaye sasa serikali inatangaza kwamba imepata viongozi wa serikali za mitaa, vyama vya upinzani vinasema vilisusia, haviwatambui. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tumefika mahali ambapo kila mmoja na kipimo chake cha demokrasia. Kwa hiyo mkifika mahali kila mmoja na kipimo chake demokrasia ni nini, hapo tayari ni ugonjwa. Kwa hiyo tayari hapa hili jambo lina shida ya hali ya juu. Tunahitaji kwamba tujadiliane, na mojawapo ya vitu vya namna hiyo, katiba ikiwekwa vizuri na vipengele vikabadilishwa, basi tutakuwa na wakati huo mzuri. Lakini ukibadilisha katiba ukiweka vizuri, lakini kama watu hawana nia ya kuifuata, pia napo haitaweza kusaidia. Kwa hiyo watu waanze kufundishwa tokea mwanzo ni jinsi ya kuheshimu mawazo ya mtu mwingine. Demokrasia inaanza na kuheshimu mawazo ya mtu mwingine. Inaitwa tolerance. Kwa mfano Waingereza, mtoto anapozaliwa maneno ya kwanza kujifunza ni thank you and sorry. Anasema asante, samahani. Yaani hataki kumkwaza mtu mwingine. Lakini sasa sisi huku, yani mtu akiwa na mawazo tofauti unamuona kama huyu ni adui wa namna nyingine kabisa. Sasa kama tu watu wanamuona mtu akiwa na mawazo tofauti ni adui, watakubali kweli kufika mahali kwamba huyu ameshinda achukue nafasi? Ndio shida. Kwa hiyo kwenye swala la uchaguzi kunakuwa bado hatujafikia mahali pazuri. Lakini kama tukikubali kukosolewa, kushauriwa na kushauriana, tutaweza kujenga vizuri. Tutumie mwaka kesho kama sehemu ya kuganga majeraha yetu. Tukifanya hivyo mwaka kesho, tukifanya vizuri katika uchaguzi mkuu wa mwaka kesho, tukafanya uchaguzi ulio huru na haki, watu wakapata muda wa kujieleza na kueleza sera zao na kufanya uchaguzi, na watu wakakubali kushinda na wakakubali kushindwa, hapo ndipo inapokuwa demokrasia. Lakini kama watu wakifikia mahali kwamba hakubali kushindwa, alafu pia ameshindwa hakubali kushindwa, lakini mwingine pia yeye anataka ashinde tu yeye, sasa hiyo pia sio demokrasia. Kwa demokrasia ni swala Pana, inatakiwa pia lianzie mashuleni, watu wafundishwe uhuru wa kujieleza, virudi vikundi vya debate mashuleni, majadiliano, watu wanapojadiliana kujenga hoja, kuheshimu mawazo ya watu wengine, hiyo sasa ndio inakuwa ni swala la demokrasia.